Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Tuangalie neno la Mungu toka kwenye kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Biblia, neno la Mungu linasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja wa watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu wote walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Tuangalie andiko lingine toka kwenye kitabu cha Sefania. Sefania ni sura ile ya pili, ya tatu. Sura ya 3 mstari ule wa 15. Tutasoma hadi mstari wa 17. Biblia inasema hivi: ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako. Mfalme wa Israeli, naam, yeye Bwana yu katikati yako. Hutaogopa uovu tena. Katika siku ile Yerusalemu utaambiwa, usiogope e Sayuni, mikono yako isilegee. Mstari wa 17. Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Haleluya. Baba Mungu, ninakushukuru. Mtumishi wako alikwisha kuomba, nami ninashukuru nikiacha mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mara nyingi ninapokuwa kwenye mikutano huwa napenda kutangaza majina yangu vizuri. Kabla sijaitwa George, niliitwa kwanza Ramadhani. Maana nilizaliwa mwezi wa Ramadhani, wakanipa jina Ramadhani. Naona hilo ndio jina la kwanza duniani, Ramadhani. Nilipokaa Uswahilini wakaniongezea zaidi, nikaitwa Ramadhani Mchinja Kuku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na namshukuru Mungu, baadaye akatokea mzungu toka Italy huko akiwa ni kiongozi wetu wa dini, akafika akanibatiza kwa jina la Georgius. Georgius. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na kati ya vitu ambavyo ninavipenda sana duniani, ukiondoa wali na samaki, napenda sana Injili. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Tunasoma hapa habari za mtu mmoja mkubwa. Biblia yangu inasema kwamba mkubwa mmoja kati ya watoza ushuru, jina lake anaitwa Zakayo, ni kati ya watu maarufu duniani. Maana kila sehemu ukisema mtu mfupi wanakwambia Zakayo. Ukimwambia watu kwamba mtu ambaye ni msaliti wanakwambia ni Yuda. Ukimwambia kwamba mtu ambaye aliiba fungu la 10 wanakwambia Anania na Safira. Lakini huyu jamaa ambaye anaitwa jina lake Zakayo alikuwa ni mtu maarufu, mtu mmoja mfupi kwa kimo. Yaani anakuwa mfupi mpaka wafupi wanasema mfupi. Sasa huyu jamaa mfupi wa kimo, Biblia inamtangaza hivi, inasema kwamba huyu jamaa alikuwa ni mkubwa mmoja wa watoza ushuru. Sasa unajua ukisikia mkubwa mmoja, kawaida kwenye kampuni ukisikia kampuni mkubwa mmoja, manake ndio mkurugenzi mwenyewe. Kwa hiyo huyu jamaa mkubwa mmoja ambaye anaitwa Zakayo alikuwa ni mkurugenzi katika idara ya mapato pale katika nchi ya Israeli, kama Tanzania tunasema TRA. Akawa amekaa katika hali ya uchumi mkubwa, akiwa amebarikiwa sana kifedha, maisha yake yako vizuri, watu wote wanajua kwamba yuko vizuri, lakini ndani ya moyo wake, pamoja na kila kitu alichokuwa nacho, alikuwa hana furaha. Kuna kitu kinapungua, alikuwa hana amani. Huyo mkubwa mmoja akawa anahangaika, anatafuta furaha, nitapata wapi furaha? Anakaa anahangaika. Akasikia habari kwamba yuko mtu mmoja jina lake anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu mtu kimpata utapata furaha. Ndipo Zakayo, ilikuwa ni time za kazi, akasema leo potelea mbali, leo lazima nitoroke niende nikamuone Yesu, kwamba huyu ni mtu wa namna gani, mtu ambaye anaweza kumsaidia mtu ambaye hana furaha akapata furaha, aliyekuwa mgonjwa akapata uzima, aliyekufa akafufuka, aliyekiwete akatembea, aliyebubu akazungumza, aliyekipofu akaona. Huyu ni mtu wa namna gani? Akatamani kumuona. Ameona watu wengi, yeye kama mkubwa mmoja wa kampuni ameonana na wakubwa wengi, lakini hawakuweza kumsaidia. Ndipo akapata habari za Yesu Kristo, akasema leo lazima, kama anapita mtaa huu, hii ndio njia. Unajua, sikiliza, Yesu kuna mahali anapitaga, kuna sehemu zingine haendagi. Haleluya! Lazima uende mahali anapopitaga. Sasa Zakayo akasema napajua mahali anapopitaga, akapenda mbio, akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu. Unajua, unapotaka kumuona Yesu, weka cheo chako pembeni, weka pesa zako pembeni, weka elimu yako pembeni, weka madigrii yako pembeni. Hayawezi kukusaidia. Digrii unazo, unaishia kunywa pombe. Kiingereza unakijua, unaishia kusemea kwenye pombe, hakisaidii lolote, hauna furaha, unahangaika. Huyu jamaa akasema hapana, ninataka kumuona Yesu. Na uzuri wa Yesu, kwa sababu ni Mungu aliye hai, unapokuwa na shauku ya kutaka kumuona, naye pia anakutafuta akuone. Hujasema amina, sema amina. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mkubwa mmoja kati ya watoza ushuru, mkubwa mmoja, yaani mkurugenzi wa idara ya mapato, mkurugenzi, mtu mkubwa, lakini amegundua ukubwa wake hautamsaidia. Wapo watu ambao watakufa kwa ajili ya ukubwa. Mungu amekupa ukubwa, umeshika ukubwa, unasahau kumtafuta aliye mkubwa, aliyekupa ukubwa. Hujasema amina, sema amina. Lazima umtafute mkubwa aliyekupa ukubwa. Jina lake anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Huyu jamaa akatazama akaona, hapa nikisema niongee na watu watanisumbua, wanaweza kanitinga kwa mbele. Akasema kwamba hapa dawa yake nipige mbio. Unajua ukipiga mbio bosi na kitambi watu wanashikwa na mshangao. Imekuwaje leo bosi ameacha gari anapiga mbio? Bosi akaacha gari akaamua kupiga mbio, akatangulia mbele. Alipofika mbele akapanda juu ya mkuyu, akatengeneza mazingira ambayo yatamsaidia kumuona Yesu. Sikiliza, shida unayo, tabu unayo, tatizo lako ni kwamba utengenezi mazingira ya kumuona Yesu. Lazima utengeneze mazingira ya kumuona Yesu. Wakati fulani watu wengi watakufa na kupotea jehanamu kwa ajili ya aibu. Unakaa unaona aibu, hivi watanionaje mimi sasa mtu ambaye ni mkubwa, alafu natoka naenda sijui wapi wapi, watanionaje mimi nitoke kwenye kanisa langu, watanionaje mimi nitoke hapa niende kule? Jamaa akasema potelea mbali, leo lazima kieleweke. Bibi yangu inasema kwamba akaenda mbio akapanda juu ya mkuyu. Unajua, sikiliza, kama nyakati za udogo ukiambia kupanda kwenye mti ni swala dogo.
Na mwili si unakupa ushirikiano, maana kamwili kenye kadogo dogo ta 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 juu. Sasa umeshakwenda, umri umekwenda, kitambi ndio hicho hapo. Haleluya, upo karibu na wananchi. Sasa ukisema ukumbatie mti, tumbo linatangulia. Lakini jamaa akasema leo lazima kieleweke, kitaeleweka tu. Anapanda mtumishi wa Bwana Zakayo, vifungo vinakatika, sema na mkatike tu, leo lazima tumuone Yesu. Anapanda, tumbo linachubuka, anasema pote mbali, leo lazima tumuone Yesu. Haleluya, haleluya. Akapanda mpaka juu ya mkuyu, amefika pale juu, ana hema, anatweta, maana sio kazi ndogo. Haleluya, haleluya. Unajua nyakati za nyuma nilikuwa nafanya mazoezi ya kung fu. Sasa kuna siku nimekaa kipindi cha corona, nikasema leo acha nijaribishe, maana wamesema tufanye mazoezi. Sasa nina miaka dahari sijafanya mazoezi. Sasa kwa kawaida ukifanya tu miguu namna chap, unakuta vimeenda mpaka kule. Ukiinua hivi chap huko pale. Kutesti namna hii nasikia mtambo umegoma. Uwe! Haleluya, haleluya, haleluya. Tumishi wa Bwana Zakayo akiwa pale juu amekaa na tweta, anahangaika. Kwa kweli hii kazi sio mchezo kupanda kwenye mkuyu. Yuko pale juu, akiwa pale juu anahema. Mara ghafla msafara wa mzee wa kazi, jina lake Jesus, Yesu Kristo, anakuja Yesu Kristo. Na kawaida ya Yesu mahali popote anapopita hatembeagi peke yake, lazima umati wa watu. Hujasema amina, sema amina. Hujasema amina, sema amina. Umati wa watu unakuja, umati wa watu unakuja, watu wanamfuata Yesu, wanatamani kusikia Yesu anasema nini. Amefika pale Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ghafla alipofika kwenye mkuyu, watu wakashangaa, wakasema ta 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 ta. Jamaa amesimama. Wakasema kuna nini tena, mbona mzee msafara uendelei? Wanabaki wanashangaa shangaa kina Petro, wanashangaa shangaa kina Mathayo, wanasema imekuwaje msafara umesimama ghafla? Ghafla akamwona mzee wa kazi Yesu Kristo ameinua macho juu, akatazama kwenye mkuyu. Watu ndio kutazama, hey, kumbe kuna mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua huko wakati hata ndugu zako wanakusahau, lakini atukuzwe Jehova, hawezi kukusahau. Yeye anakukumbuka, yeye anakujua, yeye anakufahamu, yeye anajua tabu yako, yeye anajua mateso yako. Unajua huko wakati mtu unaweza ukawa unapita, hata mume wako shida yako hajui, hata mke wako shida yako hajui, hata wazazi wako shida yako hajui, lakini Jehova anaijua shida yako. Na ndio maana wiki hii ameuleta mkutano mahali hapa ili Bwana akutane nawe. Haleluya, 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 haleluya. Jambo la kushangaza ni hili, alipokuwa amesimama Bwana Yesu na mnavyotazama juu, hakuuliza kwanza, ndugu, naomba introduction, wewe uliopo juu ni nani? Akasema tu kwamba aise, Zakayo, shuka chini. Haleluya, haleluya. Amemtambua, amemjua kwamba huyu ndio Zakayo. Zakayo akateremka. Unajua kipindi cha kuteremka, kupanda unapanda kwa step, kushuka hakuna step. Jamaa akaachia breki zote, akasema hapa leo lazima kieleweke. Kama nitachubuka basi, kama vifungo vitaishia basi, ni heri niende nikiwa niko tumbo wazi namuona Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jamaa akateremka, anafika chini anatweta. Yesu Kristo akasema neno moja la upendo la ajabu, akasema imenipasa leo kushinda nyumbani mwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani kwamba kwa Kiswahili cha kisasa tunasema kwamba sina budi leo kushinda kwako, au ni lazima leo nishinde kwako. Zakayo akaona bonge la muujiza, akasema hapa leo lazima kieleweke. Akatoka mbio, anamtangulia Jesus, anakwenda anakwenda anakwenda. Kufika nyumbani, watu wakajaa nyumba nzima, hata wasioalikwa. Maana kawaida ya Yesu, kila anakwenda lazima umati mfuate. Hiyo ni kawaida yake. Kuna nyumba moja kwa amekaa anafanya huduma, alikuwa anahubiri hubiri pale, watu wamekaa huko nje, wakaingia wakajaa nyumba mpaka akajaa mahali pa kupita hamna. Wakaja jamaa fulani wanne, marafiki, amembeba jamaa yao mmoja kapooza. Wamefika pale, jaribu kuingia mlangoni hamna. Alafu Yesu anapokuwa anaongelewa, maana yake ni kwamba watu kila mmoja masikio anasikia Yesu anapoongea. Wamebaki wametulia pale. Akasema jamaa, sogeeni tupitishe mgonjwa. Watu hawasikii. Jamaa akasema potelea mbali, mkifunga ya chini tunafungua ya juu. Hujasema amina, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamaa wakapanda juu, kufika juu wakasema hakuna kuomba ruhusa kwa mwenyeji, hayo mengine ni baadaye, cha kwanza tumuone Yesu. Unajua Ukiwa na shauku ya kumuona Yesu, usiangalie wengine wanazungumzaje. Akasema sisi hapa tunafumua bati huku, lazima ashushwe mgonjwa ahudumiwe. Akitoka mtatuambia kama ni bati 6 bati 8, kitaeleweka cha kwanza mtu apone. Haleluya, haleluya, haleluya. Atukuzwe Bwana wa majeshi. Baada ya kuona imani ya wajamaa, Biblia yangu yasema kwamba Bwana akaiona imani yao. Alipoiona imani yao, akamponya yule jamaa, akatoka akiwa ni mzima. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wakiwa wako nyumbani, Zakayo yuko pale, majitu manafiki yakawepo. Majitu manafiki, majitu yenye husuda yakawepo, majitu yenye inda yenye hila yakawepo, yakaanza kulalamika kabisa, huyu jamaa anaanza kula na watu watoza ushuru, anakula na watu wenye dhambi na nini. Sasa ile wanazungumza hawajui kitu kimoja, ni kwamba Yesu ukikutana naye kila kitu kinaisha. Yaani ukikutana na Yesu kila kitu kinaisha. Wao wanazungumzia dhambi za wakati uliopita. Hapa leo huyu Zakayo amekutana na mzee wa kazi, lazima kieleweke. Kwa sababu kawaida ya Yesu akimtazama mtu tu anaanza kujieleza mwenyewe. Yesu hakusema kitu, alimtazama tu Zakayo. Zakayo akaanza, Bwana, pesa zangu zote nawapa maskini, na kama nimemdhulumu mtu mimi namlipa mara 4. Hajaambiwa kitu. Mimi nakushangaa umeokoka na kwaya unaimba bado unafanya dhambi. Umekutana na Yesu gani? Wa Muleba. Maana kama ni wa Nazareti akikutazama tu mwenyewe unajieleza. Mwenyewe unajieleza. Na kushangaa unasali, unasali bado unakunywa na pombe. Huyo Yesu kutana na Yesu gani? Wewe anakupa na kiu ya pombe. Kawaida Yesu kutana naye kiu ya pombe inaisha. Kiu ya uzinzi unaisha, kiu ya wizi inaisha, kuruka na ungo kunaisha, ujambazi unaisha. Hiyo ni kazi ya Yesu Kristo. Kazi yake ni kubadilisha. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Zakayo alipotoa tangazo kwamba sehemu ya mali yangu nawapa maskini, na kama nimemdhulumu mtu namrudishia mara 4, Yesu hakusema maneno mengi. Akasema leo hii wokovu umeingia humu ndani. Wokovu umeingia humu ndani. Ni kawaida ya Yesu. Kila mahali anapofika lazima abadilishe, lazima ageuze. Na uzuri wa Yesu, ujumbe huu unaitwa pita katikati yake. Pita katikati yake ndio ujumbe unavyoitwa namna hiyo. Kama unataka title na ujumbe huu, pita katikati yake. Yaani kawaida ya Yesu sio kama watu wengine wanafiki. Anapita anazunguka. Yesu anapita katikati yake. Unasoma kwenye kitabu cha Luka, anasema kwamba Yesu alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Maana lazima apatikane mtu aokoke. Hata siku anasulubiwa alikaa katikati yake. Hiyo ni kawaida yake. Hata aliposema habari za mfano wa Msamaria, Msamaria walipokuwa wanapita watu wengine, walipita leo kwanza alikuwa Mlawi, akapita kando. Akaja wa pili akawa ni yule jamaa ambaye wanasema ndio kuhani mwenyewe, akapita kando. Baadaye akatokea Jesus ambaye ndio kama Msamaria mwema, akapita katikati yake, akamsaidia Msamaria. Hebu jioni ya leo nikupe habari njema. Yuko Bwana ambaye anapita katikati. Ndoa yako inasumbua, tatizo katikati yako yuko wifi, tatizo katikati yako yuko mama mkwe, katikati yako yuko mwenye nyumba, katikati yako yuko mjomba, katikati yako yupo shangazi. Ndio maana hapa kaliki, ndio maana hapa kaliki. Ndoa imekuwa ni ndoano, maisha imekuwa ni tabu. Tatizo ni kwamba hujampa nafasi Yesu akae katikati. Maana Yesu alisulubiwa kwenye msalaba ambao una alama ya kujumlisha. Ukiweka katikati anajumlisha. Biblia yangu inasema watu hawa si wawili tena, maana katikati unajumlisha, wanakuwa mtu mmoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Tatizo lako, afya yako inasumbua, maana katikati yako wamepita waganga, wamepita washauri, wamepita matabibu, wamepita watu mbalimbali. Haupati nafuu katika afya yako, haupati uzima, haupati uponyaji. Itakuwa heri jioni ya leo umpate mzee wa katikati, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna sehemu aliyokwenda akafanya kazi mbovu.
Kila mahali anakokwenda jamaa lazima atende mema. Biblia yangu inasema hivi kwenye kitabu kile cha Matendo, anasema habari njema za Yesu Kristo, jinsi Mungu alivyompaka mafuta akaenda huku na kule akitenda kazi njema. Na jioni ya leo yuko mahali hapa, yuko tayari kutenda kazi njema, yuko tayari kuhurumia watu, yuko tayari kufungua watu, yuko tayari kusamehe watu, yuko tayari kuponya watu, yuko tayari kubadilisha, yuko tayari kubariki, yupo tayari kuinua, yupo tayari kufungua, yupo tayari kutenda maajabu. Ninamshangaa Yesu Kristo. Uko wakati siku moja mama mmoja amepata matatizo mazito, mateso ya kushangaza, amemlea mwanaye kwa tabu, ni mama mjane, hana mtoto mwingine, ndiye huyo huyo. Ikafika mahali wachawi sijui waganga wakafanya mambo yao, mtoto akafa. Kiongozi wa dini ya jui wanaongoza ibada, wanaenda kuzika, mama analia, wanaambia mama mjipe moyo mkuu. Mama anasema moyo mkuu ni upate wapi? Huu tu uliopo umechoka, ni upate mkuu ni utoe wapi? Hali ni mbaya. Mama analia anaomboleza, mama analia anaomboleza. Msafara ukawa unaendelea, wanakwenda kuzika. Kila hatua inayopigwa mama anasema matumaini yangu yanazidi kuisha, matumaini yangu yanakwenda kuzikwa, sina tumaini lingine, sina msaada mwingine, nitasaidiwa na nani? Nitegemea mwanangu huyu niliyemsomesha angenisaidia. Amesoma kamaliza, amepata ajira tu mwaka wa kwanza, shetani amechukua. Ole wangu mimi mjane, nitafanyaje mimi? Anakumbuka mateso ya mashemeji, mateso ya mawifi, anakaa na waza, nimerudi pale pale, sina msaada wowote. Safari ikawa inaendelea, wakawa wanaendelea, watu wanaendelea kuimba, niagieni na baba yangu na mama yangu, mimi nakwenda kwa Mungu Baba, sitarudi tena. Maneno ya mama anaona ni kelele tu, amda mama yangu inakuwaje, ninaachwaje hapa? Mama anaendelea kulia, mama anaendelea kuomboleza. Ghafla katikati ya lile lango la Naini akatokea Mnazareti Yesu Kristo, akatokea mwana wa Mungu Yesu Kristo. Ghafla akasikia ta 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 ta. Mnazareti kasimama. Haleluya, haleluya, haleluya. Nampenda Yesu wa Nazareti, nampenda Yesu wa Nazareti. Nakwambia alipoona pale hakuuliza mama imekuwaje, amefariki lini, mnazika lini? Akasema mzigo ushuke chini, mzigo chini, mzigo chini, mzigo kawekwa chini. Haleluya, haleluya. Watu wakabaki wanashangaa, huyu naye wa wapi huyu? Yeye hajui taratibu za maziko, si tunaenda kuzika. Akasema mzigo chini, mzigo chini. Maana ameshasema kabisa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mizigo, mzigo chini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mzigo chini. Basi wanabaki wanashangaa shangaa. Ndipo Mnazareti akamwita kijana. Alipomwita kijana, nakwambia kijana akaamka, kijana akafufuka, akawa mzima. Watu wakabaki wanashangaa. Akamwambia kama masuala ya uji mkanywe tu, hamna tatizo. Kama masuala ya uji mkanywe tu, masuala ya kutandua matanga mtajuaga wenyewe. Cha msingi mtoto amefufuka, yu hai. Hiyo ni kazi ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Akasema mama, mwanao huyu hapa. Mama akafutwa machozi. Ni kweli kaburi lilikuwa limeshachimbwa tayari, lilikuwa liko tayari marehemu, lakini akitokea Yesu Kristo mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Ni kazi ya Yesu kubadilisha mambo, ni kazi ya Yesu kubadilisha matokeo, ni kazi ya Yesu kubadilisha matokeo. Alibadilisha matokeo mpaka msalabani. Jambazi, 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 jambazi mpaka anakwenda msalabani. Kufika msalabani pale, mwenzake jambazi anasema kwamba oh, sasa we Yesu kama ni mwana wa Mungu teremka ushuke wewe afu tushushe na sisi. Jamaa akamwambia aisee, dogo sikiliza, unakosea. Yaani hautendi yako, unamkosea sana bwana mkubwa hapo, unaona eh? Unaona bwana mkubwa unamkosea sana, unaona eh? Unajua sisi, sikiliza, unajua kabisa mwana. Uwe! Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua mwana, mimi na wewe mwana tulikuwa tunafanya mambo yetu pale, lakini huyu jamaa, huyu bwana blaza, huyu bwana blaza sio wa kawaida. Mimi nakubali kazi zake. Akaona hapa nisimalize salio. Unajua kuna wakati unaweza kumaliza salio. Akasema nisimalize salio, salio langu namalizia hivi. Akasema, e Yesu, unikumbuke katika ufalme wako leo. Ana uwezo wa kubadilisha dakika za majeruhi. Dakika za majeruhi. Jamaa akapokea wokovu pale msalaba, akamwambia leo hii utakuwa pamoja nami paradiso. Ana uwezo wa kugeuza matokeo.
Ana uwezo wa kugeuza matokeo yako. Mambo unaona yameshindikana, we njoo kwa Yesu Kristo, atageuza matokeo yako. Magonjwa yameshindikana, inawezekana kabisa umeshatumia fedha zako nyingi. Yuko mama ambaye Biblia inasema kwamba aligharimiwa mengi kwa mikono ya matabibu, yaani akiambiwa 200,000 anatoa, milioni anatoa, akauza mashamba, akauza mifugo, hakufaidiwa chochote. Matabibu wamemtesa sana, wako waliomkalisha kwenye ngozi, waliomuogesha njia panda, wako ambao wamemtesa mateso mazito, mama hawezi kuyaeleza, maana ni aibu kuyazungumza. Lakini atukuzwe Bwana. Iko siku akasikia habari kwamba yuko Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai, bingwa wa kubadilisha. Hakuna kesi iliyokwenda kwake ikashindikana. Kila kesi ikifika inayo majibu, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima, na kila anayekuja kwake anasema hamtupi nje kamwe. Haleluya, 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 haleluya. Unajua hujasema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Sikiliza, yule mama akaulizia habari za Yesu, akaambia ratiba yake leo mtaa huu atapita. Mama akasema kama ni mtaa huu leo lazima kieleweke, afe kipa afe beki, leo lazima kieleweke. Ubaya ubwela, sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo lazima kieleweke, kwani nyewe muogopi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mama akasema leo lazima kieleweke leo. Amefika pale akakuta umati wa watu umemsonga Yesu. Maana nimesema kawaida ya Yesu kila anapokwenda ni umati wa watu upo. Ni kawaida yake umati, maana yeye anavuta umati. Anasema kwamba nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Hilo ni neno la Jesus mwenyewe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yule mama akaona umati mkubwa, akatazama akasema, hapa kwa Mafarisayo ninavyowajua hapa, nikisema jipendekeze huku mbele watanipiga mawe. Sasa hapa dawa yake ni ndogo tu, kama wao wameziba huu mlango wa kutokea mbele huku, mimi nitapita kwa nyuma. Ndipo yule mama kwa imani akamwambia Roho Mtakatifu niongoze, leo lazima nimuone Bwana kupitia umati huu. Ndipo akaanza kupenya kwenye miguu ya watu, anapenya anapenya, ghafla akaona kuna mkanzu mmoja inabebea, akashika ile kanzu, akasikia harufu ya samaki, akasema hii kanzu ya Petro haina muujiza, acha ikae pembeni, haitaweza kunisaidia. Akazidi kupekua, anaendelea kusonga, akaona kanzu nyingine, akasikia ina harufu ya hela, ina harufu ya hela, akasema hii kanzu ya Yuda nitakuwa msaliti, haitanisaidia. Akasema ikae pembeni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasonga mbele, akashika kanzu nyingine, akasema kanzu ya mtu apendwaye, akajua hii kanzu ya Yohana haitanisaidia. Ndio kwa mbali akaiona kanzu ya Jesus, kanzu inang'aa kuliko dobi anavyoweza kufua, kanzu inang'aa kuliko dobi yote anaweza kufua. Ile kanzu iko vema, ile kanzu iko vema. Na atukuzwe Bwana. Kila kitu cha Yesu Kristo kimejaa uponyaji, kimejaa nguvu. Kila kitu cha Yesu Kristo, yani jina lake ni uponyaji, damu yake ni uponyaji. Oh, hata macho yake ni uponyaji, miguu yake ni uponyaji, hata kanzu yake ni uponyaji, mikono yake ni uponyaji. Haleluya, haleluya. Ndipo ikafika mahali yule mama akaiona kanzu inang'aa, akasema leo lazima kieleweke hapa, leo lazima kieleweke, leo lazima kieleweke. Yule mama akashika ile kanzu, aliposhika ile kanzu kwa imani, akaona ghafla msiba wake unamwachia, msiba wake unamwachia, msiba wake unamwachia. Mama akaanza kujiona amekuwa mwepesi, maana ni kawaida ya Yesu Kristo, mzigo umechukuliwa. Yule mama akabaki ameshangaa. Ndipo Yesu akasimama akasema, ni nani aliyenigusa? Petro akamwambia, dogo dogo, aguse nani wewe? Umati wote wa watu. Asema, unajua, sikiza, kuna mguso na mguso. Sio kila mguso mguso. Wako watu ambao wamemgusa Yesu waone ulaini wa mikono. Wako waliogusa nywele zake waone ulaini wa nywele zake. Wamegusa wengine kanzu waone ulaini wa kitambaa chake. Lakini huyu mama aligusa mguso wa imani. Alipogusa mguso wa imani kwamba nikigusa kanzu yake shida yangu inaondoka. Kwa hiyo Yesu akasema hapana, wamenigusa wengi lakini yuko mtu amenigusa. Hebu jioni leo tamani kumgusa Yesu Kristo. Hebu jioni leo tamani kumgusa Yesu Kristo. Nakwambia tabu yako inaondoka. Yule mama akabaki ameshikwa butwaa. Sasa Yesu alipokuwa mzuri ni kwamba anauliza nani amenigusa, huko anamwangalia usoni. Ni nani aliyenigusa? Amemtolea macho akasema nani aliyenigusa? Biblia inasema mama akaona hakuna pa kujificha. Maana sasa tuiko wazi, maana ananiangalia afa anauliza nani? Akasema ni mimi. Sawa basi mama, umeshakuwa mzima, usitende dhambi tena. Nenda binti yangu. Alikuwa anaitwa mama, ghafla akawa binti. Si useme amina. Yuko Bwana anayeweza kurejesha nyakati. Nyakati zilizoliwa na parare na madumadu zinarejeshwa kwa Bwana. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Nasikiliza, Bwana shujaa yu katikati yako, aliye hodari wa kuokoa. Hakuna jambo ambalo linamshinda. Jina lake ni Yesu Kristo. Nimekuletea habari njema jioni ya leo. Hauna sababu ya kubaki nyumbani na mateso yako. Hauna sababu ya kubaki nyumbani na misiba yako. Una sababu ya kubaki na matatizo yako. Matatizo yamekushika, mateso yamekukamata, ndugu zako wamekuacha, wamekutenga, wamekukataa. Unaishi kwa tabu, unaishi kwa kusingiziwa, hauna amani. Ikifika usiku watu wanalala, lakini wewe huwezi kulala, maana mambo ni mazito. Ni heri jioni ya leo unaposikia injili hii, ni afadhali usogee mahali hapa upokee majibu yako. Tumeona watu wengi wenye misiba mizito, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alipopita kwao alitenda maajabu. Hebu jioni leo ni wakati wako. Itakuwa vyema unaposikia sauti hii, hata ukiwa uko nyumbani, chukua hatua, songa mbele, uje mahali hapa. Inawezekana cheo chako kinakutisha. Nataka nikupe habari njema kwamba alikuwepo mkubwa mmoja katika serikali ya Kiyahudi, jina lake anaitwa Zakayo. Yeye hakuona cheo kama ni kitu, alimwendea Yesu na akapata uponyaji. Ni heri siku ya leo ukaja na kupokea uponyaji. Atukuzwe Bwana. Tuko tunahubiri injili halisi. Hii injili haina madoadoa, ni injili ambayo imenyooka. Injili haina malengelenge, ni injili ambayo imenyooka. Hapa hakuna cha lete 50 lete 40. Hapa unakuja unaombewa bure, alafu unapewa maagizo. Ukifika nyumbani ulikuwa huwezi kula kuku, chinja kuku, piga supu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ulikuwa na allergy na shuka nyeupe, ukifika nyumbani leo jifunike shuka nyeupe na kuna shida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Anasema Mwokozi Yesu Kristo, nimewapa bure, toeni bure. Nasi tuko tayari kutoa bure. Hili ni wiki la kutendewa, ni wiki la kumuona Bwana. Yuko Bwana kutuhurumia, yuko Bwana kutufungua, yuko Bwana kutuokoa, yuko Bwana kutubadilisha, yuko Bwana kuturejesha, yuko Bwana kutubadilisha. Haleluya, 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 haleluya. Unajua hujasema amina, sema amina. Mahali uliposimama, naomba usimame, sogea mbele tuweze kufunga mkutano pamoja. Sogea mbele tafadhali. Hizi ni habari njema za mwana wa Mungu Yesu Kristo. Mara zote habari zinapotangazwa, uko wokovu kwa watu, uko uponyaji kwa watu, kupo kufunguliwa, kupo kubarikiwa. Yuko mwana wa Mungu Yesu Kristo. Naomba tusogee tu wana wa Mungu. Sogea wana wa Mungu, tumshukuru Mungu pamoja hapa. Haleluya, haleluya. Ninampenda Yesu Kristo wa Nazareti. Ni Bwana wa maajabu. Amezaliwa vya ajabu, akakuwa vya ajabu, akatembea vya ajabu, akitenda maajabu, amewafungua watu vya ajabu. Huyo ni mwana wa Mungu Yesu Kristo. Habari zake tunapozisema hazichoshi kuzungumza. Ukisema useme habari za Mohamed zinaisha mapema, habari za Andrea zinaisha mapema, lakini habari za Yesu ni habari njema ambazo zimejaa uweza na nguvu ya ajabu. Haleluya. Tusogee mpaka kwenye kibaraza hapo, tusogee hapo namna hiyo. Sogea mtu wa Mungu, sogea mtu wa Mungu. Asante Yesu Kristo. Asante mwana wa Mungu Yesu Kristo. Funika macho yako, inamisha kichwa.